Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuvuma sana mitandaoni. E bwana, tunakumbuka siku za hivi karibuni kulitokea na video ambayo ilikuwa inaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha meneja wa Zuchu akiwa na mabunda ya pesa, akiwa na pesa nyingi sana, anahesabu pesa nyingi sana.
Ya, anahesabu pesa hivi.
Sasa Zuchu pia naye alikuwa ameshikilia pia mabunda ya pesa. Kwa hiyo manager ana pesa, Zuchu naye pia ana pesa, alafu Queen Darleen alikuwa anachukua video.
Ya, kuja kwake. Ya.
Sasa Queen Darleen akawa anauliza pale maswali kwamba Zuchu bwana, umeshikilia nini hiki? Anasema mimi hata sijui. Unaona eh?
Kweli.
Akamfuata manager akamwambia manager, vipi Zuchu umempa nini?
Zuchu umempa nini?
Akasema bwana, hizi ni pesa kutoka kwenye yani ni malipo ambayo tumeweza kupata au ni pesa ambazo tumeingiza kutokana na video za Zuchu ambazo waga anaposti kwenye mitandao tofauti tofauti, lakini vile vile zile audio ambazo anaziposti, yani kazi ya mziki kwa ujumla ya mwanadada Zuchu.
Ya.
Kwa hiyo ilikuwa ni pesa ndefu sana.
Kwa pesa nyingi.
Ni kama vile kuanzia milioni 10 pale na kuendelea mbele.
Ya, zaidi ya milioni 10.
Ni zaidi eh? Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni pesa nyingi sana, unaona.
Ilikuwa ni pesa nyingi.
Kwa hiyo watu wengi design kama wakasema kwamba bwana Zuchu anaonekana sasa hivi mafanikio yake inaonekana si haba.
Ya, kweli.
Inaonekana mwanadada ambaye tayari ana msingi wa maisha, unajua zile, ana msingi wa maisha.
Kabisa.
Hata mama yake alipokula anaenjoy kuona kwamba mtoto wake tayari ameshaanza kupata japo ni kidogo, lakini kilikuwa ni kikubwa sana.
Kwa sababu hakuwa nacho.
Ya, kwa sababu hakuwa nacho na milioni kuanzia 20, 30 kwa maisha haya ya kibongobongo aisee ni kubwa sana kwa sisi ambao tuna maisha ya kawaida. Ni kubwa sana kwa, lakini ni ndogo kwa wale ambao kidogo hali yao ya maisha si haba.
Ya, kweli. Si, ya, kweli.
Unajua zile. So baada ya hiyo video kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi waliweza kumzungumzia Zuchu kwa ukubwa zaidi kwamba ni mwanamke ambaye kumbe record label ya WCB na mjali. Si zile kama record label ambazo zinapata pesa alafu msanii zinaanza kumpiga piga chenga kama ambavyo Vanessa Mdee aliweza kusema kwamba alikuwa katika dimbwi la mawazo, ijapokuwa huku hivi nje tunamuona anafanya mziki vizuri, lakini kumbe kwa ndani anakufa mwenyewe.
Chenga. Ya.
Kwa ni kutokana na uongozi kuwa mbovu. Unakuta labda unataka kwenda kushuti video, uongozi hauna pesa, inabidi utoe pesa yako mfukoni, mwisho wa siku unakuja kudhulumika, unakuta zile.
Mwenyewe.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaumia, unakufa, unakuwa na msongo wa mawazo. Ndio maana Vanessa Mdee baada ya kupata mpenzi akaona aachane kabisa na mziki, sitaki tena mziki.
Ya.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. So Zuchu sasa hivi bwana tena tunasikia sikia kwamba amepangiwa nyumba, anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe.
Ya, anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe.
Unaona, kwenye nyumba yake mwenyewe na mpaka kuja kufikia bosi bwana amekupangishia nyumba, si haba, si mchezo.
Ya, ni hatari sana ile nyumba, afu ile nyumba ambayo watu hawajui, kuna kitu kimoja alikuwa anatembea, alikuwa anacheza wimbo wa karantini, ndio pale anapoishi kwake Zuchu yeye kama yeye.
Ya, nadhani mnaona hiyo clip ambayo iko hapo hivi ni Zuchu akicheza wimbo wa karantini, na hiyo ndo nyumbani kwake kutokana na tetesi ambazo zipo mitandaoni.
Ya.
So Zuchu anaishi kwake.
Sahihi.
Haishi kwao, haishi kwa Mondi, anaishi kwake. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasema oh, Zuchu sijui anatembea na Mondi, sijui analala kwa Mondi, sijui anafanya fanyaje. No, Zuchu amepangiwa nyumbani kwake.
Huko ndo kwake.
Vile vile kitu kimoja ambacho pia unatakiwa uelewe ni kwamba Zuchu bwana sasa hivi tumeweza kusikia tetesi kutoka kwa Juma Lokole.
Ya. Kwamba muda sio mrefu Zuu anapewa zawadi la gari
Ya, anapewa zawadi ya gari bwana, na unajua siku za hivi karibuni Juma Lokole aliweza kufanyiwa interview na akazungumza vitu vingi sana. So aliweza kumgusia pia Zuchu, akasema kwamba Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa, manake ni pesa inaingia kwenye kampuni, pesa ndefu.
kubwa sana. Kweli.
Yaani nyie mashabiki ambapo wanampokea msanii wao, manake tayari kuna kiasi chochote cha pesa ambacho kinaingia kwenye kampuni. Vile vile tunafahamu kwamba siku zote WCB waga ni record label ambayo waga inajitoa sana kwa mashabiki, kwa wale wasanii wake.
Yeah.
Unaona, kwa issue za kutoa magari ni vitu vya kawaida.
Sana.
Issue ya kutoa magari. So tunafahamu Tanasha Donna Oketch amekuja akapigwa gari.
Mama yake Diamond amepigwa gari, tena sio gari moja, ni magari mengi sana.
Mengi sana, alafu magari ya hali ya juu
Ya magari ya kifahari unajua zile, na vile vile tukamwona pia hata Zari naye alipigwa gari. Kwao ni vitu vya kawaida sana.
sana kwa
Estokizi amepigwa gari, so Lukamba naye amepigwa gari, unaona.
Lukamba.
Kwa namna moja au nyingine Juma Lokole pia akasema kwamba Diamond Platnumz kutokana na tetesi ambazo kaweza kuzinyaka yeye kama mbea kama chawa wa pale katika record label ya WCB ni kwamba sasa hivi inafuata nizamu ya Zuchu na anapigwa gari aina ya Prado, na tunafahamu kuna hizi Prado new model wanaita TX, ni gari fulani hivi ambazo zina gharama kuanzia milioni 60 70, ikiwa gari bado new kabisa mpya.
Ya na kuendelea.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unazidi kuona kabisa kwamba Zuchu anazidi kufanikiwa katika mziki wake.
Ya, kweli. Unajua hili swali watu walikuja wakamuuliza Juma Lokole kwamba ni kwa nini Zuu anapewa gari la thamani la bei kubwa hivyo wakati Lavalava ni msanii wa zamani sana na tuoni hana maendeleo ya kivile sana, kwa sababu Lavalava ni msanii katangulia na Mbosso anaonekana amepiga step kubwa sana kuliko hata nani Lavalava.
Lava Lava.
Alafu ndio leo alafu tunakuja kusikia kwamba anataka kupewa gari Zuu, gari zawadi kama zawadi, sijui ni zawadi ambayo anapewa na bosi wake Diamond. Alafu gari yenyewe ni Prado, maana yake ni gari ambayo inakuwa na bei kubwa sana kulinganisha hata Lavalava ambayo amekaa pale muda mrefu na gari alionao ni gari ndogo sana. Umeona sasa unajiuliza kwa nini iwe hivi, mna kama upendeleo fulani. Wakasema Juma Lokole kama hivi, ile ni mambo ya bosi na watu wake. Yaani ndio anajua, yani hizo ni mikataba zao, wenyewe hatujui sasa nini kichopo ndani, yani ndani siri ya ndani hatujui, ila Diamond anajua. Unajua, kwa maana yake muziki unalipa sana bana isee.
Na Lavalava si kwamba ni mnyonge kivile, no, nilisikia na jamaa Juma Lokole anataja gari zake pale hivi, anasema ana hali ya ana gari gani tena nyingine, sijui ana gari gani, lakini si mnyonge, si mnyonge katika swala zima la kumiliki magari, unaona.
Magari
Na tunafahamu kwamba msanii yoyote wa WCB waga si mnyonge kivile, lakini vile vile Lavalava hata mwenyewe alishawahi kukiri kwamba mwaka 2009 kidogo mambo yalikuwa si mazuri sana kwa upande wake. Unajua kwenye mziki kuna kupanda na kushuka, na si kila siku msanii utakuwa hot hot hot, no.
2009 19
2019, sorry. So itafika sehemu ambapo msanii kama msanii unakuta unapoa. Unakuta unapoa. Yaani kila kitu bwana aga kinamshamsha, lakini afika sehemu watu wana design kama wanakutema hivi, wanakuzoea, wanakutema.
wanakuzoea, alafu
So ni kama vile ka upepo tu kwamba muda huu unaweza ikawa ikala kwangu, lakini kwa baadaye nikaja tena nikarudi tena nikaendelea tena kuwa kwenye nani. Ni kama vile tu Dudubaya.
yeah.
Dudubaya tulimsahau, lakini mwisho wa siku akarudi na Konki.
Ingia na Wasafi Festival
Akaingia na Wasafi Festival akawa Dudubaya Dudubaya. Chidi Benz tulifika sehemu tukamsahau, lakini asili pia karudi.
karudi yuko moto sana,
Unaona yuko moto sana. Kwa hiyo ni kama vile tu upepo fulani ambao jamaa anasema kwamba kwenye biashara siku zote wage iko hivyo. Kwa hiyo unaweza upepo sometime pia ukaonekana kukuvumia sana, na muda mwingine ikaja kuonekana hauna upepo.
alafu kuja ukakata, hauna mashabiki,
Kwa hiyo utembei views design kama watu wanasema na gundu sijui nini. Ndio maana hata Mwijaku anasema kwamba mbona Lavalava ni kama vile si msanii.
hayupo duniani,
Mbona kama yeye hapewi support kubwa sana, yani haonekani duniani wala mbinguni. So akasema kwamba Lavalava naye akishikwa mkono akapewa support nini fresh atafika mbali, kwa sababu hata tunaona pia hata utoaji wake wa ngoma kidogo umedelay, ni tofauti hata na wasanii wengine.
atafika mbali sana.
Zuchu kaingia kapiga EP nini fresh, unaona Rayvanny kila siku anatoa nini muziki
Sio kwamba pale kwa sababu yani kuonyesha utoaji wa muziki, unajua pale waga wana ratiba.
ya wana ratiba. Ndio maana nikasema kwamba kidogo Lavalava kwa sasa hivi tunaona amepoa sana. Ya amepoa ni tofauti.
Labda ikifika zamu yake anaweza katoa, ni kwamba ikifika saa hivi ni zamu ya Lavalava kutoa nyimbo lazima atoe. Mimi na mimi atakuwa na kitu. Mimi nachokuja kuamini kitu kingine ni siku ambayo Zuchu anakuwa anaitangaza Instagram ya tarehe 18 Julai ambayo itakuwa milioni 6, na hisi kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yatatokea. Na hii zawadi anaweza akatoa hiyo siku ya hiyo zawadi, kwa sababu kwa watu tuendelee kufuatilia tuone hii siku ikifika kutakuwa na nini, maana kila mtu anakuwa anaiposti, Uncle Shamte, Mama Dangote, yani wote ambao WCB nzima, yani WCB family wote wanakuwa wanaiposti ile hiyo issue ya tarehe 18 ya Zuchu.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi itakuwa ni special day kwa ajili ya Zuchu, sio tena EP, ni issue nyingine kabisa ambayo hatuijui, hajatuambia ni nini. Nahisi na hii zawadi ambayo Diamond
Au labda ndo anaenda kuna nili. Anaenda unajua Zuchu bwana hata utambulisho wake ulikuwa ni ule wa kidogo sana. Ni tofauti na watu wengine ambao jinsi walivyofanywa, kama Mbosso alipokelewa kwa ukubwa, Unaona, so Zuchu kidogo yeye alienda tu kuzindua EP, lakini hajatambulishwa kama kutambulishwa. So huenda siku hiyo ndio ikawa siku yake rasmi ambapo ataongea na mashabiki, atapiga show, atafanya nini na mambo mengine kadha wa kadha, kama ambavyo umetoka kusema kwamba huenda hata siku hiyo pia atapewa zawadi yake hiyo ya gari. Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.